Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV. Wahenga husema nyota njema huonekana asubuhi. Hivi ndivyo meza ya magazeti inavyokufikia kwa siku hii ya leo. Miongoni mwa magazeti nilionao siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikukumbushe tu tunaelekea kampeni ya kupiga vita mmomonyoko wa maadili na ukatili kwa wanawake na watoto. Kampeni hii kilele chake kitafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 29 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Kwa kuanza na gazeti Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni eneo nyeti kwa kukuza uchumi. Ni eneo gani hilo? Basi ni takribani Tanzania shilingi trilioni 199.47 kufuatia IMF kutangaza kuwa pato la Tanzania limepanda hadi shilingi trilioni 199.47 huku lile la mtu nalo likifika shilingi milioni 1.3. Na wachumi wametaja maeneo muhimu ya kuangaliwa ili kuongeza kasi, huku wakigusa hatua zilizochukuliwa na Rais Samia. Ni hatua gani hizo? Basi utazifahamu katika ukurasa wa pili. Katika habari nyingine ni Sumaye asema tusifurahie bunge la chama kimoja. Hili jambo limezungumzwa jijini Dar es Salaam baada ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuonyesha madudu ya ubadhirifu wa fedha kwenye maeneo mbalimbali. Waziri Mkuu mstaafu Sumaye anena. Haya yote utayapata katika ukurasa wa 5. Katika vionjo vya habari michezo ni nizamu ya Simba, Kibu na Inonga wazima kelele. Wazima kivipi? Basi utafahamu haya yote katika ukurasa wa 28. Katika vionjo vya habari kiafya ni faida za pete na sindano kuzuia virusi vya ukimwi. Jambo hili limezungumzwa jijini Dar es Salaam na wataalamu wa afya wameshauri serikali kuzikubali mbinu mpya za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi zilizogundulika zikiwemo sindano za PrEP na pete ili kulifikia kundi kubwa la walengwa lililo hatarini. Utazipataje hizi? Basi kwa undani wa taarifa hiyo jipatie nakala yako Mwananchi Tanzania ukurasa wa 3. Habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan aliyowaalika kupata nao futari aliyoiandaa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, na hivi ndivyo gazeti Mwananchi Tanzania linavyoonekana kwa siku hii ya leo. Nikiliweka kando gazeti Mwananchi Tanzania, ni kamati ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni serikali yasema wapinzani kaoneni miradi. Serikali yasema pia inathamini mawazo yao kukuza uchumi, yapewa ushauri kuepuka hasara ATCL. Ushauri gani huo? Basi utaufahamu katika ukurasa wa pili. Habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwasalimia wageni aliowaalika kwenye futari Ikulu Dar es Salaam juzi. Katika vionjo vya habari ni kamati ya bunge ya sifu mafanikio STAMICO. Vionjo vya habari ni miradi ya bilioni 157 kutangaza utalii mikoa ya kusini. Mikoa gani hiyo iliyotajwa hapo? Basi utaifahamu katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Upande mwingine wa habari ni Mpango asema tuzingatie usalama, mazingira na malezi. Kwa nini ameyasema haya? Basi utayafahamu yote kupitia ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo gazeti Habari Leo linavyoonekana kwa siku hii ya leo kwa ukurasa wake wa mbele. Na nikilipa kisogo gazeti Habari Leo nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu siku hii ya leo ni utafiti wa baini njia tatu kujikinga na virusi vya ukimwi. Ni njia gani hizo? Basi utazifahamu katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti Nipashe Tanzania. Habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhad Omari wakati wa futari Ikulu jijini Dar es Salaam juzi. Upande mwingine wa habari ni Mwinyi asema lipeni wafanyakazi mishahara mapema maandalizi ya Eid. Kwa nini asema haya? Basi utayafahamu zaidi katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika vionjo vya habari kitaifa ni CAG aona shida katika tozo za mizani TANROADS. Ni shida gani hizo? Basi utazifahamu katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku hii ya leo, hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Nikiliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nitumie fursa hii kumwalika na kuwakaribisha hawa wanakandanda ni Abdul Mkeyenge na David Felician ambao watakupitisha katika kurasa za michezo na burudani. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, tafadhali salia nasi.
Naam, asante sana Victor Ford Mwakabungu, na sisi ni zamu yetu sasa kuangazia magazeti ya michezo, na mezani kwako tuna magazeti mawili, Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Ndugu yako ninaye ndugu yangu hapo Abduli Mkenge Ngumi Jiwe. Kukianza hapa gazeti zote mbili zikiwa zimepambwa na picha rangi nyekundu, Kibu Dennis akiwa anaseleleka. Mkenge.
Ni picha ambayo ni nzuri mpaka unaiona hapo kwa sababu ni kama vile walili walikuwa ama mwalili alikuwa mmoja wa magazeti hayo mawili, Championi na Mwanaspoti. Picha ni ile ile ambayo Kibu Dennis ameslide kama ambavyo Drogba alikuwa ana slide, unakumbuka nadhani David. Anakimbia hivi afu na nyasi pia zinamruhusu pamoja na uwanja. Rrrr. Ni picha ambayo ni nzuri, lakini inasherehesha ushindi ambao Simba ameupata jana dhidi ya wapinzani wao Yanga Africa. Yeah.
Sawa. Kilichoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema, kilichoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti anasema mtaambia nini watu? Kama hivyo ambavyo nimetoka kukwambia, picha kubwa kabisa Kibu akiwa anaseleleka, anasema Inonga Kibu waizimia Yanga watibulia rekodi jezi nyeusi. Sherehe za ubingwa Yanga zatibuka, akili sasa zipo mechi za kafu.
Sherehe za ubingwa, David asikwambie mtu.
Ndio.
Kuna raha ya kuchukua ubingwa na kumfunga mtani.
Ndio.
Lakini asikwambie mtu mnaweza kwenda kuchukua ubingwa kama hujamfunga mtani. Ni kama kuna mtu aliyevaa kanzu nyeupe alafu pembeni hapo kuna kidoa cha nini? Kidoa cha yani wino wa peni umeivilia.
Yeah, chekundu au kama mchuzi hivi mtu
Chochote kile, yani chochote kile ambacho hakiakisi lile vazi ambalo alikuwa amelivaa. Tukiongea ukweli, Yanga wana possibility kubwa kwenda kuchukua ubingwa. Lakini si watakuwa labda na paredi kama waliofanya msimu uliopita. Lakini halitakuwa labda sijui tutumie labda sio neno zuri.
Sio lile shangwe lile.
Yaani labda kutumia labda neno mashauzi. Hayawezi tena kuwa katika kiwango kile kwa sababu yani na hata Simba yenyewe yani sehemu ya kutambia wao wanayo.
Ndio.
Sawa nyinyi kuweni mabingwa lakini tumewafunga. Kuona kuta Simba msimu huu amechukua pointi 4 kwa Yanga.
Ni kweli.
3 jana na 1 katika mechi ya kwanza ambayo ilimalizia kwa sare ya 1-1.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wanacho cha kuambia mashabiki wao.
Sawa sawa.
Kwa sababu tuongee kweli David. Kuchukua ubingwa ni kitu kikubwa na kizuri. Lakini kwa mpira wetu pia kumfunga mtani ni miongoni pia mwa vitu vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukimfunga EF unapata pointi 3.
Ndio.
Na ukimfunga Yanga unapata pointi 3. Lakini pointi 3 za Yanga ama za Simba zinakuwa na thamani kubwa zaidi kuliko pointi 3 za EF. Kwa hiyo sherehe za ubingwa za tibuka. Akili sasa zipo kwenye mechi ya CAF. Baada ya kupoteza jana Yanga wataondoka kwenda Nigeria kwa ajili ya mechi yao na Rivers.
Ndio.
Lakini wanaondoka ni kama na ng'ombe aliyeumizwa mguu anaenda huku akichechemea. Yeah.
Yeah. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Sasa tuangazie gazeti la Champion. Wanasema 2-0 ikiwa imeanza nyekundu, lakini kuna kijani na njano. Sisi sio level yenu. Simba yawanyamazisha Yanga, kibabe Kibu apiga bao la kideo. Ndio ile ambayo Mkenge tumetoka kuzungumza hivi sasa. Anasema mvua yataka kutibua dabi, mashabiki wakomaa. Unakumbuka kile wakati mvua inanyesha, mashabiki walibaki katika viti vyao.
Huo ndo mpira, yani hakuna kitu ambacho watu wanajali. Inyeshe mvua, litoke jua, tumekuja hapa leo kuja kutazama dabi. Chochote ambacho kitatokea sisi kitatukuta katika hali hii. Kwa hiyo kwangu mimi sijashtuka kwa sababu najua jinsi gani watu walivyokuwa na passion na football.
Ndio.
Unajua? Zaidi tunaona ile mvua inanyesha watu ndo kwanza wanaselebuka majukwaani kwamba hawajutii, labda ulitarajia labda mvua inanyesha labda ungekaa pembeni hivi ama wengine ongeza kuondoka, lakini wewe mvua nyesha, wewe jua toka.
Sisi hapa leo hatuondoki.
Kipa Simba aweka rekodi Kariakoo Derby.
Yaani ni mwendelezo wa magolikipa vijana kupata nafasi katika mechi kubwa za namna hiyo. Kumbuka Ali Salim ni kipa watatu. Ni kipa watatu kwa maana Simba, kwa sababu kipa kwanza Aishi, wa pili Beno, watatu yeye. Lakini toka hapo ukisema sehemu nyingine tena huyu ni kipa watatu kuaminiwa kwenye mechi kubwa. Mimi nakumbuka kwa takwimu za hivi karibuni alianza ni Manyika Junior kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi kisha sare bila bila. Alikuwa kipa wa Simba, alikuwa akafuata tena Ramadhani Kabwili kwenye mechi ya Simba na Yanga, Yanga akapoteza goli 1-0 anafunga Meddie Kagere. Jana pia ikawa ni zamu ya Ali Salim. Kwa hiyo ni inaonyesha ni jinsi gani vijana wakiaminiwa katika mechi hizi kiko ambacho wanaweza wakatoa.
Naam, mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Tulikuwa na magazeti mawili sehemu hii ya michezo, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Ongereni mashabiki wote wa Simba jana kwa kumfunga mtani goli 2-0. Sasa tunaungana na watu wa mtaani kule, tunaye Betha, atazungumza na wadau kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti. Jina langu ni David Felician, nilikuwa ndugu yangu Abduli Mkenge. Asante na asubuhi njema.
Naam, asante sana ndugu yangu David Felician pamoja na Abduli Mkenge. Kijiti hiki nimekipokea. Naam, asubuhi ya leo tunakwenda kuangazia yale yaliyojiri kunako anga la kimichezo kwenye kurasa za mbele za magazeti. Tutakwenda kutazama hapa na baadhi ya mashabiki walioko nyuma yangu hapa. Tutakwenda kuchambua kwa ufupi magazeti haya asubuhi ya leo. Mimi ni The Real Betha Sports Lady, nyuma kamera ni Director Hanya. Karibu. Niko na gazeti Champion linasema sisi sio levo yenu. Simba ya wanyamazisha Yanga kibabe, Kibu apiga bao la kideo. Habari nyingine nasema Yanga yatua na magoli 10 kwa Mkapa. Kipa Simba aweka rekodi Kariakoo Derby. Mvua yataka kuibua dabi, mashabiki wakomaa. Mayele awahamishia nguvu Singida Big Stars. Robertinho amtambia Nabi kwa mara nyingine. Tuambie.
Ah, kweli kabisa.
Sisi sio levo yenu.
Sisi ni watu wakubwa bwana, na ndio maana tukawa klabu bingwa kwa watu wakubwa. Wale wameshindwa kazi kule wakarudishwa kwa watoto wadogo. Ndio ya kwangu tu hiyo.
Kipa Simba aweka rekodi Kariakoo Derby.
Tumemshukuru sana kwanza kipa namba 3.
Ni dabi yake ya kwanza hii.
Ya kwanza.
Nasema Mayele awahamishia nguvu Singida Big Stars.
Kwanza kabisa mimi hapa naitwa David Mziwanda, lakini pia nipende kusema kwamba unajua maiti ikipiga chafya kila mtu lazima atashangaa. Kwa hiyo wao ni lazima waseme hivyo, maana kama mimi nina mtoto ambaye amezaliwa hajawahi kushuhudia Simba ikimfunga Yanga. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyoongea mtoto yuko chekechea. Kwa hiyo lazima wenyewe wajitambe tu, lakini hapo ndipo walipoishia na kombe wataishia kulisikia kwenye taarifa ya habari kama hivi tunavyoongea.
Ni kama wamewashtukiza hivi Simba kupata ushindi huu.
Ni kweli hata kiongozi wao alivyokuwa akiomba ridhaa ya kuchaguliwa, kauli mbiu ya kwanza alisema kwamba ni kuifunga Simba, ni kuifunga Yanga na sio kombe. Kwa hiyo wametimiza walichokuwa wakitaka wao, kombe lao ni kuifunga Yanga, lakini Yanga kama Yanga sisi lengo letu ni kuchukua kombe kama ilivyo kawaida. Maana rekodi bado zinatubeba. Ukiangalia kwenye idadi ya kufungwa, Simba amefungwa mara nyingi kuliko Yanga na Yanga amebeba kombe mara nyingi pia kuliko Simba. Kwa hiyo bado takwimu zinatubeba sisi, lakini ndio kama hivyo nilivyokwisha kusema, kama maiti kipiga chafya lazima kila mtu atashangaa. Acha watambe, ndo ushindi wao, ndo kombe wamebeba hivyo, lakini sisi kombe letu liko pale pale.
Tukiachana na gazeti Champion, mbele yangu kuna gazeti Jangwani linasema wabaya wanaswa, nyota watatu waachwa.
Hizi ni taarifa za magazeti, hazina 100%. Kwa hiyo hapa nadhani ya kusemwa anaweza kasemwa, lakini ngoja tusikie tuone pale dirisha itakapokuwa limefunguliwa. Kwa uhakika ni kwamba hatujajua ni nani atakayeachwa na ni nani atakayebaki. Ila tu niseme kwamba kwa wachezaji walioko Yanga ni wachezaji wenye viwango. Sema tu tuseme kama hivyo nilivyosema kwamba mechi ya jana ndio hivyo kwamba wao walituotea na wakatufunga. Ndivyo ilivyo Mpira una matokeo matatu: kufungwa, sare na kushindwa.
Bwana anasema Yanga waitikisa Rivers United kibabe kwao. Yanga waitikisa Rivers United kibabe.
Hayo maneno tu. Hayo maneno tu.
Maneno hata kama kanga hapo.
Sawa sawa. Hata kwa nkanga yapo.
Bwana, tukiachana na gazeti Jangwani, tuchukue gazeti Mwanaspoti linasema habari kuu ambayo imekolezwa kwa wino mwekundu na mweupe. Nasema mtaambia. Bwana,
Mtaambia.
mtaambia. Wataambia nini?
Mtaambia. Hii ni Mwanaspoti Simba Sports Club.
Neno mtambia bado ni kama neno tata ambayo haina maana moja kwa moja, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo naweza nikaa naelewa ni jinsi kwamba labda wanaitambia Yanga kwamba kwa kupata nini, kwa kupata ushindi. Lakini mtambia pia unaweza kukuta ni neno la kilugha kwa maana ya kwamba lugha ya kabila fulani. Na niseme tu kwamba acha watambe kama nilivyokwisha kutangulia kusema, ndio ubingwa wamechukua hapo. Kwa hiyo lazima watambe kama hivi ulivyoona kwamba mpaka kwenye magazeti wanaandika mtambia.
Inonga Kibu waizimia, Inonga Kibu waizima Yanga wataibua Inonga Kibu waizima Yanga watibulia rekodi jezi nyeusi.
Yes sir.
Jezi nyeusi kwa Yanga hajawahi kukosa kupata ushindi. Lakini walipokutana na mnyama jana ndo katibulia rekodi yao jezi nyeusi.
Safi.
Naona sherehe za ubingwa Yanga za tibuka, akili sasa ipo kwenye mechi za CAF.
Mpaka sasa hivi Yanga alikuwa bado mechi kama mbili au tatu atangaza ubingwa, lakini alipokutana na mnyama baada ya kufungwa jana bado matumaini yashakatika kidogo, labda wapate ushindi mechi mbili. Yaani hapo matumaini bado ya mechi mbili.
Mtazamaji wa Manara TV, gazeti Mwanaspoti limeandika msimamo wa ligi tano bora. Nafasi ya kwanza ameshikilia Dar es Salaam Young Africans huku akiongoza kwa pointi 68, huku akifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wenyewe wakiwa na pointi 63, akifuatiwa na Singida Big Stars pointi 51, Azam akifuatiwa na pointi 50, mwisho Geita akiwa na pointi 37, huku Polisi akiendelea kuburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Bwana mtazamaji wa Manara TV, mimi niweke nukta hapo, nirudishe kijiti studio kwako David Felician na Abduli Mkenge. Hii ni Manara TV, ulikuwa na mimi The Real Betha kwenye magazeti haya kijiweni, niko na mwenzangu Director Hanya. Mpaka wakati mwingine.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.